Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imewaua majambazi watatu kati ya wanne ambao walitaka kutekeleza tukio la kiuhalifu katika eneo la Mbagala, ambapo kamanda Mambosasa anaweka bayana juu ya tukio hilo.
Walikuwa na gari yenye namba za usajili kwa muonekano namba T 855 8E aina ya Nissan X-Trail lililokuwa na watu wanne waliosadikiwa kuwa ni majambazi wakiwa katika harakati za kufanya ujambazi karibu na Shell. Na polisi baada ya kuliona hilo walithibitisha taarifa zile kwamba kweli walikuwa ni majambazi, na walichokifanya ni kushambulia gari hiyo kutokea nje, na katika kufanya hivyo risasi zilipata majambazi watatu. Mmoja katika harakati ile alifanikiwa kukimbia, na walifanikiwa kupata uniform za polisi, walipata pingu moja, lakini pia walipata radio call moja, lakini pia zilipatikana silaha mbili, shotgun pump action pamoja na pistol aina ya Browning.
Kabla ya tukio hilo Julai 25, watu hao pia walifanya jaribio la utapeli kwa mmoja wa wakala wa huduma za fedha huko Mbagala.
Hao majambazi walivyokuja kublock gari nililokuwa nimepanda la abiria na kunishusha wakiwa wamevaa sare za jeshi la polisi, wakisema kuwa mimi kuna tuhuma zinazonikabili na natakiwa niripoti kituo cha Mkuranga. Lakini baadaye walinichukua, tulivyokaribia kiwanda cha Rhino wakanifunga plasta za macho, wakaniambia leta mzigo wako mbele, utaenda ukajibu tuhuma zinazokukabili. Nikajua tayari hapa sio maaskari tena, bali ni majambazi. Hakika walinichukua wakanipeleka, wakaenda wananihoji, wakahamisha pesa zote kwenye simu, wakaenda wakanibwaga pori linaloelekea barabara ya Kisarawe. Ndipo nilipojifungua plasta zile na kwenda barabarani kuomba msaada wa lori, likanipeleka kwenye kizuizi cha Maliasili, nikaripoti, nikapata msaada, nikarudi hadi Kisemvule kwa ajili ya kuripoti tukio katika kituo cha polisi Vikindu. Ndipo upelelezi ulipoendelea, na kesho yake Jumapili ndipo ambapo tukio la kupigwa kwa majambazi wale maeneo ya Chamazi lilipofanyika. Nikaitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kutambua kulingana na taarifa nilizokuwa nimezitoa, na kweli nikaona kwa macho yangu ndio maaskari, ndio majambazi waliokuwa wameshiriki katika kuniteka katika tukio la tarehe 25.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.